Asante Hassan Mvula, kama ambavyo nimemwambia mtazamaji wa Azam TV ya kwamba muda mchache tunaungana na kocha wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars Bakari Nyundo Shime ambaye tayari yuko hapa na atatupitisha katika maandalizi ya kikosi hicho kuelekea mchezo wenyewe dhidi ya Equatorial Guinea. Coach, karibu. Kesho ni mchezo mwingine muhimu wa kufuzu AFCON ya 2026 dhidi ya Equatorial Guinea. Maandalizi mpaka sasa yanakwenda namna gani?
Kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwamba matayarisho yanakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri, na matumaini yangu kwa ambavyo tumejiandaa tuko kwenye nafasi nzuri ya mchezo huu.
Na kwa upande wa kikosi kiko kamili kuelekea mchezo wa kesho?
Asilimia 80 ya wachezaji tuliowaita wapo kambini, isipokuwa wachezaji wachache ambao watafika leo hii na kufanya kikosi chetu kutimia kwa 100%. Kwa kimsingi ni kwamba matayarisho yetu yamekwenda vizuri na tunaamini kabisa kwamba watakapofika hao tutakuwa kamili kwa ajili ya mechi hiyo.
Kuchelewa kwa baadhi ya wachezaji ambao wanacheza nje kutokana na majukumu na klabu zao imeathiri kwa namna yoyote maandalizi yao?
Inaweza kuwa imeathiri kwa namna fulani, lakini kwa uzoefu wa wachezaji tuliokuwa nao na si wachezaji wapya kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanafahamu taratibu zetu za kucheza, falsafa yetu ya kucheza. Kwa hiyo hatuwezi kupotea sana. Naamini kabisa kwamba watapata nafasi ya kupumzika leo na kesho tutakuwa pamoja na timu kwenye mechi yetu ya wengine.
Mbele ya Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa, zungumza nao kuelekea mchezo wa kesho.
Cha kwanza wawe na maana timu yao, waamini kwamba timu yao iko vizuri na itaingia kiwanjani kupambana kwa ajili ya mechi ya kesho. Lakini cha pili, na wao nao waje kusupport timu yao, kuhakikisha kwamba timu yao inaweza kufanya vizuri kwa kutumia nguvu ambayo watakuwa na wao kwenye majukwaa.
Kocha Bakari Shime anazungumzia mchezo wa kesho dhidi ya Equatorial Guinea kufuzu AFCON ya 2026. Maswali kwa kocha Shime.
Coach, kwanza hongera kwa kuweza kufuzu AFCON 2025, lakini tunakwenda kwenye ligi nyingine. Tuambie kuhusiana na wachezaji wako kwenye hali gani? Tazama siku chache kuweza kufuzu AFCON ya 2025 na sasa hivi wanarejea vitani. Mentality yao kuelekea katika huo mchezo wa kufuzu AFCON 2026 ikoje?
Kwanza ni mechi muhimu sana, ni mechi muhimu sana kwa sababu ni kweli tumefuzu kwenye AFCON ambayo ya mwaka 24 ambayo itafanyika mwaka huu. Lakini tumeanza tena mchakato wa kutafuta nafasi ya AFCON ya msimu ujao. Kwa maana yake ni kwamba ni heshima kwetu sisi kucheza back to back AFCON. Kwa hiyo wachezaji wanatambua hilo. Lakini pia AFCON inayokuja ndio ambayo ina nafasi ya World Cup. Kwa maana kwamba tukipoteza nafasi hii matumaini ya kucheza kombe la dunia hayapo mpaka mwaka 31. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwetu, kama ambavyo umeona kwa wapinzani wetu pia ambao wao wamekosa AFCON hii na wanapambana kuhakikisha kwamba wanapata AFCON inayokuja, kwa sababu wakipoteza na wenyewe nao watapoteza AFCON back to back. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana, mechi ngumu. Wachezaji wanatambua hilo, technical staff na shirikisho wanatambua hilo. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri na kuweza kushinda mchezo huu.
Swali lingine? Yes.
Kocha, kwanza hongera kwa hatua ambayo mmefikia, lakini nataka kujua hali morali ya wachezaji, kuna ripoti yoyote ya daktari, lakini nataka kujua pia malengo yenu ni kufuzu ama kupita katika hatua gani?
Hakuna mchezaji mgonjwa, wachezaji wote ni wazima waliopo kambini. Ingawa nimezungumza kuna wengine wako safarini hivi ninavyoongea, kwa hiyo watakapofika tutapata tena taarifa rasmi ya hali zao zikoje, kwa sababu safari wanatoka ni mbali, ni ndefu mno. Kwa hiyo mpaka wakifika Tanzania ndio tutakuwa na shwari wako namna gani. Lakini swali lako jingine nafikiri nimelijibu kwenye swali la kwanza hapa kwamba tunaiendea mechi katika sura gani na umuhimu wa mechi ukoje. Kwa vile ambavyo nimevizungumza ndio jibu la swali lako, kwa maana kwamba ni mechi muhimu na lazima sisi tushinde mchezo.
Swali lingine?
Na tutaangalia afya zao namna gani wameweza kufika na wakoje. Kwa hiyo Aidha tunaweza kuwatumia moja kwa moja, aidha tunaweza kutumia kwa sehemu, ama tusiwatumie kabisa kulingana na uhalisia. Lakini kimsingi tumejiandaa muda mrefu, tuna karibuni siku 10 kambini tukiwa na wachezaji ambao za ligi ya ndani na baadhi ya wachezaji ambao wanacheza nje walisharipoti karibuni nusu yao. Kwa hiyo timu tunayo, lakini hao ni wachezaji wetu na ni wachezaji muhimu kwenye timu yetu. Kwa hiyo tungetamani kuona kwamba wanatoa mchango wao 100% kwenye timu yetu.
Swali mawili ya mwisho kama ya
Kocha, umezungumza vizuri kwamba kuna
Hakuna changamoto isipokuwa ni ratiba za ligi mbalimbali duniani, na bahati mbaya pia kuna tofauti ya mabara pia. Kwa hiyo kuna sisi ambao tuko Afrika, wengine wako Ulaya na wengine wako Amerika Kusini huko. Kwa hiyo kila bara na utaratibu wake. Sasa kalenda inazungumzia masaa 72 mchezaji baada ya mechi yake ya mwisho kucheza. Kwa hiyo baadhi ya timu zinachukua au nchi nyingine zinachukua advantage hiyo kwamba dirisha limefunguliwa lakini mechi yetu ya mwisho itakuwa lini. Kwa hiyo walikuwa na mechi wachezaji wetu karibuni wengi tu za kumalizia ratiba zao kabla ya kuja. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo imewakuta. Lakini tunaamini kwa kuwa walikuwa wanacheza mechi huko walikokuwa wako fiti, wako vizuri na hamna majeraha ambayo yameripotiwa huko.
swali moja la mwisho kumalizia kama lipo. Kikosi kitafanya mazoezi pia leo pale Azam Complex Chamazi kuelekea ikiwa ni siku moja kabla ya mchezo. Kwa hivyo kama mnayo nafasi pia ya kuweza kupata dakika 15 za kwanza, karibuni sana Azam Complex.